Kuna jambo lenye kuleta mafanikio makubwa na mabadiliko chanya kwenye ulimwengu huu isipokuwa muungano, yaani umoja. Kaka yangu James Alphonse aliwahi kuniambia jambo hili tena kwa msisitizo mkuu. Hata mataifa makubwa yenye nguvu ya kiuchumi na kidola yalitoa nafasi ya thamani katika kuungana, jambo linalotupa picha kamili ya kuwaona wao ni majabali ya dunia. Mfano mzuri tu ni Marekani. Ni zaidi ya majimbo 50 yaliungana na kuunda taifa moja lenye nguvu, United States of America. Hapa kijana huyu mzalendo alikazia. Mwalimu aliyejiuzuru na kuutelekeza mshahara mnono kwa maslahi ya taifa letu Tanzania. Hapa ametufundisha hili tena kwa vitendo. Namzungumzia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nataka mjue, nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari wao wa Tanganyika, hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila.
Mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuzaliwa kwa tunu mpya ya upendo na taifa jipya Tanzania, mbegu inayochanua kila leo. Ngoja nikung'ate sikio kidogo ujue ukweli huu. Mwaka 1964 Mwalimu Nyerere kutoka Tanganyika na Abeid Amani Karume, rais wa Zanzibar kwa wakati huo, waliunganisha nguvu zao na mioyo yao iliyotulia katika eneo safi kabisa na ardhi isiyokuwa na mawaa. Walikubaliana kwa upendo kuungana na kuzalisha taifa jipya, taifa la Tanzania, taifa ambalo hivi sasa dunia nzima inalishangaa na kustaajabu kwa utulivu wake wa amani, sanjari na vivutio na thamani kubwa iliyonayo hasa katika ardhi. Tarehe 26 mwezi wa 4 kila mwaka, Watanzania huketi kwa pamoja na kukumbushana thamani ya muungano kwa kusaidiana na kupeana mioyo pale ambapo waliona ama kukutana na changamoto. Wengi wanatamani kufanya na ujasiri wa kufanya upo ndani ya mioyo hai ya walio wachache. Kijana James Alphonse ametuthibitishia hili tena kwa vitendo kwamba muda wa kuwaza kufanya umekwisha sasa, na wakati uliopo ni wa kuhakikisha kazi inaendelea kwa kuwajali na kuwathamini wahitaji wote bila ya kujali imani zao au itikadi zao, maadam wanahitaji msaada. Ilipofika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, kaka yangu James Alphonse ambaye ni mkufunzi wa kata ya Mwananyamala na mjumbe katika mkutano mkuu CCM mkoa wa Dar es Salaam, alifunga safari iliyobeba matumaini ya wengi na furaha kamili kwa wahitaji, na moja kwa moja kituo kikuu ikawa katika kituo cha kulelea watoto yatima kilichopo kwa Bimaumba, kata ya Hananasif, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni namna ya kuadhimisha siku muhimu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6 chini ya kiongozi hodari Mama Samia Suluhu Hassan. Kaka James hakuwa peke yake, alishirikiana vema na mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni Abdulrahman, mneki mstaafu na kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Jafari Kubecha, na mwenyekiti mwenyeji ambaye ni katibu wa diwani kata ya Hananasif Comrade Ibrahim, vijana wa hamasa wilaya ya Kinondoni na viongozi mbalimbali wa Umoja wa Vijana CCM. Makamanda wa itifaki nao hawakuwa mbali kwenda sambamba na mkufunzi James Alphonse ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Na viongozi mbalimbali wa kata tofauti tofauti wa Umoja wa Vijana na ujumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Kinondoni. Baraka na laana vyote viko mbele yako. Ni uamuzi pekee ndio utakupa kile kilicho bora kwako. Ujumbe shabaha hapa ni kuwajali na kuwathamini wahitaji kwa vile tulivyo navyo. Hata maandiko katika vitabu vitakatifu yanasisitiza hili. Kwa kufanya hivyo, mafanikio na baraka vitakufuata popote uendapo. Msimuliaji wako naitwa MC Mwaka. Asante kwa kusikiliza.